Kwa ajili ya nani? Ya Harmonize. Ona huyu mtu kumuona Harmonize.
Oa jamani bana, tusogee hivyo huko kidogo.
Jicho la kwanza kufumbua jamaa mpaka onane na nani? Na Harmonize. Zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Kwa hapa amesema afungue jicho mpaka muone Harmonize.
Harmonize. Jicho la kwanza muone nani? Harmonize.
Chakula cha mchana.
Nao
Wamekuja maaskari wameshindwa kuonana naye. Ameongea nao tu kisuki kimya kimya hivyo.
mpaka muone Harmonize. Wewe ndio zawadi yake.
Lakini ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya Harmonize.
Harmonize. Na huyu mbuzi
Chakula cha mchana ni Harmonize kaletwa zawadi, mtu katoka Mtwara kutembea kwa miguu mpaka hapa Dar es Salaam. Unadhani ni kitu kidogo hicho?
Yaani amesema chakula cha mchana anakula na Harmonize.
Wewe tu ukiamua tembea kutoka hapa Morocco kwenda Bunju huwezi. Lakini ukatembea kutoka Mtwara siku tatu ajara.
Chakula cha jioni anakula na Harmonize.
Ndio maana nataka ale chakula.
Mimi naitwa Steve White, nilikuwa naomba unichukue na mimi.
Huyu hapa. Mwenye naye yuko hapo. Kwa hiyo msiwaze kabisa. Hii ni zawadi kwa ajili ya nani? Ya
Zawadi ya
Harmonize.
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 Piga makofi kwa Harmonize kidogo.
Chakula cha kwanza cha asubuhi Makonde Gang.
Inawezekana umezoea kuona baadhi ya mashabiki wakieleza hisia zao kwa watu wanaowakubali ama wanaowapenda kwa namna tofauti, na wengine wameenda mbali zaidi hata kuweza kuwapa zawadi ambazo zitabaki kama kielelezo na kumbukumbu kwa wale ambao wanawakubali. Juzi kati tumeshuhudia mashabiki wa timu ya Yanga wakimpa zawadi ya ng'ombe Mayele kwa namna ambavyo ameitumikia Yanga, lakini pia namna ambavyo anaendelea na ufungaji wake. Siku ya jana pia pale nchini Ivory Coast tulishuhudia mmoja kati ya shabiki ambaye ni wa Diamond Platnumz akielezea hisia zake katika moja kati ya press conference ambayo alifanya Diamond Platnumz, na shabiki yule aliweza kufika pale na bendera ya Tanzania, lakini pia na picha ya Diamond akielezea hisia zake kwa msanii Diamond Platnumz, kuelezea kwamba amemkubali. Na nyuma ya hapo shabiki yule alielezea kwamba ametoka umbali mrefu sana ili kuweza kufika tu na kuweza kuonana ana kwa ana ama macho kwa macho na msanii wa kuitwa Diamond Platnumz. Ila hii hapa inaweza ikawa mpya sana kwako. Hii hapa inamuhusu msanii wa muziki wa kizazi kipya, rais wa Konde Gang Harmonize, baada ya jamaa mmoja bana kusafiri umbali mrefu na ikidaiwa kwamba ametembea kwa miguu kutokea Mtwara mpaka Dar es Salaam na kuweza kumpa tu zawadi ya mbuzi. Jamaa huyo bana yamefika Dar es Salaam akiwa na mbuzi wake na kujifunika, yani ameahidi kwamba endapo tu atapomuona Harmonize ama Harmonize atakapoweza kufanikiwa kuonana naye, ndipo basi ambapo anaweza akaachilia na kuonekana sura yake. Bana, noma sana. Jamaa ametoka Mtwara na mbuzi ni amenona kama unavyoweza kumtizama, na hii ni zawadi ya kwake Harmonize, kwa vile ambavyo anavyomkubali na vile ambavyo anapenda harakati zake. Hebu mtizame hapa huyu jamaa vile ambavyo amepokelewa pia na baadhi ya mashabiki ambao walimshuhudia pale Dar es Salaam akiwa na mbuzi wake, na hivyo anaahidi tu kwamba kama inawezekana Harmonize akaiona hii clip ama atamuona, basi atafanikiwa kuiachia sura yake na kuonesha ama kuonekana na watu wengi. Wewe ni zawadi gani na ni yupi ambao unatamani kumpatia kwa ishara kwamba unamkubali? Baki na sisi, subscribe Mnazi TV, endelea kulike na kucomment kwenye zote zile ambazo zinakujia hapa hapa. Ni follow pia kupitia Instagram, napatikana kama inkimurano_t.